Hujambo na karibu katika habari za ulimwengu kwa ufupi. Mimi ni Aboubakary Liongo. Tuanze na mzozo wa Sudan ambapo inaarifiwa kwamba hakuna hali yoyote matumaini ya kusitishwa kwa mapigano. Mamia ya watu wameuawa huku maelfu wakijeruhiwa. Umoja wa Mataifa umeonya juu ya janga kubwa la kibinadamu nchini humo. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limetangaza kurejesha tena shughuli zake nchini Sudan baada ya kusitisha kutokana na kuuawa kwa mfanyakazi wake mmoja kwenye mzozo huo unaoingia wiki ya tatu sasa. Nchini Uturuki, rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan amesema vikosi vya nchi hiyo vimefanikiwa kumuua kiongozi wa kundi la dola la Kiislamu, yani Islamic State. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha taifa cha Uturuki, Rais Erdogan amesema kiongozi huyo aliyefahamika kwa jina bandia la Abu Hussein al-Quraish aliuawa siku ya Jumamosi katika mashambulizi yaliyofanyika nchini Syria. Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi kutoka upande wa kundi la dola la Kiislamu kuhusu mauaji hayo ya kiongozi wao huyo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis amesema kwamba kanisa hilo limeingia katika harakati za kutafuta amani kwenye vita kati ya Ukraine na Urusi. Akizungumza ndani ya ndege akiwa njiani kurejea Vatican baada ya ziara yake ya siku 3 nchini Hungary, Baba Mtakatifu pia amesema kanisa liko tayari kusaidia kurejeshwa Ukraine kwa watoto walioko Urusi na katika maeneo ya Ukraine ambayo hivi sasa yanakaliwa na Urusi. Mwendelea kuzipata habari hizi za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Leo ni sikukuu ya wafanyakazi kote duniani. Sikukuu hii ambayo hufanyika kila Mei Mosi ya mwaka huadhimishwa ili kuitanabaisha dunia juu ya haki za wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa maandamano. Huko Korea Kusini, zaidi ya wafanyakazi 100,000 walitarajia kuandamana kote nchini humo, ukiwa ni mkusanyiko mkubwa kabisa kuwahi kufanyika toka mlipuko wa maradhi ya korona miaka 3 iliyopita. Nchini Tanzania, sherehe hizo zinafanyika kitaifa mkoani Morogoro na mgeni rasmi ni Rais Samia Suluhu Hassan. Toka rais huyu wa Tanzania kuingia madarakani miaka 3 iliyopita, hali ya uchumi wa nchi hiyo imekuwa ikiimarika na hivyo pia kutoa mwanga wa kuimarika kwa maslahi ya wafanyakazi. Na sasa ni michezo. Timu ya Yanga ya Tanzania jana imefanikiwa kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuitoa Rivers United ya Nigeria kwa jumla mabao 2-0. Yanga ilishinda mechi ya kwanza huko Nigeria kwa idadi hiyo ya mabao na ikafanikiwa hapo jana jijini Dar es Salaam kulinda ushindi wake huo kwa kutoka suluhu bin suluhu. Yanga sasa itakutana na Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika nusu fainali. Moonlight inawapa pongezi wachezaji na viongozi pamoja na wanachama wa Yanga kwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania dimbani. Hongera Yanga.
Sisi ndo Yanga.
Mwisho wa habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kwa sasa.